Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za wakati huu, naitwa Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Karibu tena katika mfululizo wa mafunzo mbalimbali yanayoweza kuboresha maisha yako na kukufanya uwe wa tofauti. Sasa leo nataka tuzungumzie kwa nini vijana baadhi walio na sifa za kupata kazi hawapati kazi, au kwa nini vijana tu hawapati kazi. Kwa nini hawapati kazi, hawaajiriwi? Kuna tofauti kati ya kazi na ajira, sawa eh? Kazi inaweza ikawa ni kitu chochote unachoweza kukifanya na ukalipwa. Ajira ni mfumo rasmi ambao mtu huwa anapokea malipo mwisho wa mwezi. Sasa kwa nini haupati kazi? Niende moja kwa moja. Unaweza ukawa hupati kazi kwa sababu umezidi viwango wanavyovihitaji. Unapokuwa una apply kwa ajili ya kazi sehemu fulani, huwa kuna requirement, sawa eh? Sasa huenda wewe umezidi viwango vya kawaida. Kwa hiyo watu wanakaa wanafikiria, sasa huyu anaweza asitufae, au pengine akija hapa atakuwa tishio, kwa hiyo hapana, tusimpe nafasi hapa. Kuna watu wengine ambao wanakuwa na inferiority complex. Kwa hiyo wakiwa kwenye vetting team wanakuwa na kuogopa na kukuhofia, hasa ambao wanakuwa wanafanya kazi pale, kwamba wewe utakwenda kuwasumbua. Wanatafuta watu ambao wana diploma, unakwenda wewe una qualification za masters, unategemea nini? Unakwenda kuwa tishio. Kwa kuna muda pengine wanatafuta watu ambao wana umri wa miaka 19 mpaka 25, unakwenda una miaka 40, unategemea nini? Au 30. Kwa hiyo kuna wakati vigezo vyako vinaweza vikawa vimezidi kile kiwango cha uhitaji wao. Kwa hiyo unaweza kuwa umezidi viwango vya kawaida na ndio maana unakosa kazi kila wakati. Kwa hiyo wakati wa kuapply au kutafuta kazi, angalia vigezo kwamba je, hapa ninapo apply wanahitaji vigezo hivi na hivi. Ni kweli kuna kujaribu bahati, unaweza ukaenda una umri mkubwa lakini ukapendwa wakakuchukua. Lakini vizuri zaidi kuangalia vigezo ili mwisho wa siku usipoteze muda. Jambo la pili, unaweza ukawa upo chini ya kiwango. Kuna watu wengine wanaomba kazi ambazo ziko nje ya uwezo wao. Wanatafuta mtu ambaye ana experience ya miaka 10. Wewe hata experience huna, una apply. Hivi kwa unategemea watu wakuchague wewe kweli? Unahangaika kutafuta kazi ambazo zina mshahara mkubwa na experience kubwa, wakati wewe mwenyewe huna experience yoyote. Hawa watu hawezi kuchagua na hutopata kazi. Ni tamaa tu ya malipo makubwa ndio yanayokusukuma kuapply kwenye kazi kubwa. Unaweza ukafanya kwa imani ndio ukapata, lakini mwisho wa siku ni vizuri kama endapo utasoma vigezo. Kwa hiyo unaweza ukawa under qualification alafu uka apply. Watu hawataki watu wa kwa training. Yaani waingie tena gharama ya kufundisha au kuelekeza kazi inayofanyika. Wanataka mtu ambaye wakimchukua wakimweka kazini anapiga kazi moja kwa moja, hahitaji maelekezo. Yaani wao wanahitaji mtu wa kuwasaidia kufanya kazi, sio mtu wa kwanza kumwelekeza kazi inafanyikaje. Kwa hiyo ukiwa underqualified ni ngumu kupata kazi kwa sababu watu hawahitaji usumbufu, hawahitaji mtu wa kumwelekeza tena. Lielewe hilo, sawa eh? Lakini pia sababu nyingine ya kwa nini hupati kazi, huenda pengine wewe unaomba kazi vibaya. Kuna bwana mmoja alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu, katafuta kazi, katafuta kazi, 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 we. Lakini katika kutafuta kwake kazi akaja kukumbuka kwamba na cheti changu cha JKT, hebu ngoja nitafute hata kazi ya ulinzi. Kweli bwana, kuna siku alikuwa anapita sehemu fulani kwenye mtaa mmoja hivi, akaona kuna mabango mengi yamebandikwa pale, namtafuta mlinzi sio na nini, mlinzi mmoja wa taasisi yetu hivi na hivi, mwenye vigezo aje, sio apeleke CV na nini. Yeye alipoona yale mabango akayangoa yote, akang'oa, akafika mpaka karibu na ofisi akayangoa yote, akaenda nayo ameyashika mkononi. Wale walinzi wakampisha, akaingia ndani moja kwa moja mpaka ofisini pale. Wakamwambia, wewe bwana vipi umechanganyikiwa? Akasema, samanini sana, mnayemtafuta amekuja. Kwa hiyo hamna sababu ya kuwatafuta watu wengine kwa sababu mimi nimefika. Ilibidi wampe kazi kwa sababu ule ujasiri sio wa kawaida na kukuwahi kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi uombe kazi kwa staili yako. Usipojiongeza utaendelea kutafuta kazi maisha yako yote na usipate.
Kwa sababu unatumia mifumo ya kizamani, unatuma email, unakaa kimya. Wakati mwingine nenda kazi inayopatikana, nenda kule waambie, jamani, naomba tu kazi ya kuwepo tu hapa, msilipe chochote. Lakini mwisho wa siku wakiona wewe una nidhamu ya hali ya juu, unafanya kazi, unapendeza, wanaamua kukuchukua kwa sababu wanakuona mtu anamaanisha. Watu wengi sana wamepata kazi kwa namna hiyo. Sababu nyingine ya kwa nini wewe hupati kazi ni kwa sababu haujui kuzungumza vizuri. Kuna watu wengine hawawezi kujielezea. Umepewa dakika moja ya kuweza kuelezea historia yako, elimu yako na faida ya wewe kuwepo kwenye hiyo kampuni, lakini unaanza kuelezea historia yako tu ya maisha yako, wewe ni mcheshi, mchangamfu. Huwezi kuzungumza vizuri. You can't sell yourself in 1 minute. Kama huwezi kujiuza mwenyewe ndani ya muda mfupi, basi ni ngumu sana kupata kazi. Watu hawana muda wa kupoteza kusikiliza paragraph zako, kutazama CV zako wewe. Of course pia anaweza kaangalia CV mtu kuangalia, lakini kama endapo wewe hauwezi kuzungumza, mtu hawezi kujua shida gani. Wakati mwingine jifunze kuzungumza, sema usaidiwe. Jamani, mimi na shida fulani, naombeni mnisaidie. Inatia moyo. Sasa hauzungumzi, hausemi chochote, unategemea watu wataota. Na hata ukipewa nafasi ya kuzungumza, unazungumza kwa namna ya kawaida kawaida. Zungumza na watu, maana kazi sasa hivi ziko mikononi mwa watu. Sema, usikae tu binafsi binafsi, bwana, yani watu mimi wanijali. Umewaambia unahitaji kazi, kazi zipo, unazungumza. Okay, ukiitwa kwenye interview unasema nini kuhusu wewe mwenyewe? Unapangilia maneno yako, presentation yako ikoje? Kama hauwezi kuzungumza, jifunze, watafute watu wa kuelekeze, wa kutrain namna ya kuzungumza vizuri. Pengine wewe una nafasi kubwa, una potential kubwa, ila haujui namna ya kuweza kujimarket na namna ya kuweza kujisell. You don't know how to market yourself, you don't know how to sell yourself. That's the biggest problem of yours. Kwa hiyo ukijifunza huu ujuzi ni rahisi kuweza kupata kazi kirahisi. Hiyo ni sababu ya kwa nini haupati kazi. Lakini pia kuna muda au kuna wakati unaweza ukawa hupati kazi, sawa, kwa sababu hauna imani. Imani mojawapo pia sababu inayompelekea mtu aweze kupata kazi katika eneo lolote lile. Usipoamini kwamba utapata kazi, hautapata kazi. Chochote kinaanzia na imani kwamba leo nakwenda kutafuta kazi na nitapata. Usipoamini, ndugu yangu, ni ngumu sana kupata kazi. Wote walioshinda vita, walioshinda changamoto zao, waliamini kuanzia ndani yao kwamba hii kazi yangu. Lakini sio wewe unaenda kwenye kazi, sijui kama nitapata, yani Mungu anisaidie. Hutopata na haitatokea. Kwa sababu unapokuwa una njaa ya kazi, ni rahisi kupata kuliko mtu ambaye hana njaa. Yaani unakuwa una hisia hisia, sijui itakuwaje wewe. Kama una njaa kupata kazi na unaamini, lazima hiyo kazi iwe yako. Lazima hiyo kazi itakuwa ya kwako. Kwa hiyo lazima umaanishe na uamini unapokuwa unatafuta kazi. Sawa? Jambo lingine, kwa nini hupati kazi? Hauna mahusiano na watu wengi wengi. Of course tunatofautiana kitabia na kihaiba. Kuna watu wengine wana marafiki wachache, kwa hiyo hata cycle yao ni ndogo, lakini hiyo sio sababu ya wewe kutokupata kazi. Unaweza ukaanza kutengeneza mahusiano na watu, unakuja jamani, kama kuna mchongo wote, kuna kazi yoyote, naomba niunganishe. Sio umekaa kaa tu kimya, au unachokifanya hakuna chochote. Utachanganyikiwa, utapoteza muda wako na mwisho wa siku hakuna utakapokwenda. Kwa hiyo kuna nyakati na kuna muda inabidi ujifunze kuhusiana na watu, wasiliana na watu wakusaidie. Jamani, nahitaji kazi, kama kuna mtu anaweza kuniunganisha sehemu fulani, niunganisheni. Hali yangu kidogo ni tete, ni changamoto, naombeni mnisaidie. Jishushe wakati mwingine. Tumeumbwa kusaidiana, kutegemeana. Sawa. Jambo lingine, kwa nini haupati kazi? Unadharau. Watu wengine hawakupi kazi kwa sababu ya tabia yako mbaya. CV yako imechafuka. Watu wamekusema vibaya kwamba huyu mkimpa kazi atakuja kuniambia, atawatia hasara hapo, hamtaamini. Sasa hautaki kufika katika hiyo level ndugu yangu, kwa sababu watu wakiondoa uaminifu kwako, wasipokuamini tena, huwezi kuajirika, huwezi kupata kazi. Tabia yako ni mbaya, kila mtu anakusema vibaya, ni ngumu watu kukuamini, ni mwizi.
Una tamaa, haujali mali za watu, nani akupe kazi yake uharibu vitu vyake? Mtu hawezi kukuamini akuache pengine na ofisi yake aondoke huko. Ndio maana kuna watu wengine wao wanasimamiwa. Wanaona nikiondoka hapa kuna hii taasisi inakufa. Kwa sababu haoni mtu wa kumwachia. Haoni mtu wa kumwachia. Na wewe jiulize swali hili sasa hivi. Sawa? Kama ungekuwa bosi, unadhani ungeweza kumpa mtu kazi kama wewe? Yaani tu kuwa mwazi. Kama ungekuwa bosi wa eneo fulani, unadhani ungeweza kumpa mtu kazi? Mtu kama wewe ungejipa kazi, ungejiajiri wewe? Ili swali likuachie maswali, likusababisha wewe utafute majibu ya mapungufu ulionayo yafanyie kazi. Jambo la mwisho ni CV yako. CV yako haipo updated, ipo tu ovyo ovyo. Mpaka ukisikia kuna kazi ndio unaiandaa. Kwa nini usiandae mapema ikawa tayari? Itakusaidia wewe kuweza kukuonyesha kwamba uko tofauti na watu wengine. Lakini mtu akiona umeandaa page za CV yako kuna details zingine hazipo, hawezi kuambia mbona hizi hazipo, mbona hizi hazipo. Atajua tu wewe umeandaa asubuhi. Kwa hiyo ni mtu wa kulipua lipua. Kwa hiyo jifunze kujiandaa in advance ili fursa za kazi zinapotokea watu wakuchague wewe. Jifunze kujifunza na jitume vya kutosha ili kesho na kesho kutwa fursa zikija ziimbe jina lako, zikuite wewe. Na ndio maana kuna watu wengine hawangaiki kupata kazi, wakiacha leo kazi wanapata kesho, kwa sababu tayari mfumo wa kazi umewakubali. Wewe mfumo wa kazi umekukataa, unahangaika, unateseka. Kuna bwana mmoja alienda kwa mtabiri, akamwambia mtabiri, samahani bwana, maisha yangu ni magumu sana, naomba nisaidie. Yaani nimehangaika kwa kipindi chote mpaka sasa hivi, naomba nisaidie. Hivi mtabiri, mimi maisha yangu haya magumu, mwisho wake ni lini? Nitapitia lini umaskini? Kwa kipindi gani? Naomba nijue. Yule mtabiri akamwambia, kijana wangu, sasa hivi na miaka 25. Nikikuangalia hapa kwenye rada yangu na kuona wewe utakuwa na maisha magumu sana mpaka miaka 40. Ile bwana akasema, baada ya miaka 40 itakuwaje? Yule mtabiri akamwambia hivi, baada ya miaka 40 hautotaka tena kuwa tajiri kwa sababu umaskini utakuwa kwenye damu. Akazimia hapo hapo. Unaweza ukaona kwamba kuna wakati mwingine kutokuwa na imani kwako wewe kutakufanya ushindwe kufanikiwa. Ndio maana nakwambia hivi, ukiamini hii kazi ni ya kwangu na kwenda kuipata, utaipata. Kwa sababu chochote kinachoanzia na imani huwa lazima kifanikiwe, hata kama itachukua muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa na kiwango kidogo cha imani itakuwa ni ngumu sana kupata kazi, kwamba nishajaribu kule, kule, yani ni ngumu sana, imeshindikana, nimeenda sehemu zote, yani mimi najua haya mambo ya kazi haya ni kuunganishwa tu. Hakuna. Kuna wakati mwingine wewe mwenyewe unaenda, kuna watu wamepata kazi na hawajuani na mtu yoyote. Wewe haujaamua. Ukiamua kutafuta kazi unapata. Kazi zipo, ila wafanyakazi hakuna. Kwa hiyo wewe jiandae na jiweke sawa ili ukawe mfanyakazi bora katika eneo fulani. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, TikTok Kalungu Psychomotive, Facebook Kalungu Psychomotive, X Kalungu Psychomotive, na maeneo yote Kalungu Psychomotive. Lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Kalungu Psychomotive. To follow pia Instagram Chomoza News. Nenda pia ka subscribe kule YouTube ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata mafunzo mbalimbali tunayoyatoa katika channel yetu ya hapa hapa Chomozani. Lakini pia kama unahitaji ushauri binafsi nipigie kwa namba ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Asante sana Mr. Evans Juma Kamera. Sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. This is Command Your Day. Bye.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.